Wagonjwa wa glaucoma huanza kuwa na matatizo ya kuona na isipogunduliwa na kutibiwa mapema, uwezo wa kuona unaweza kupotea kabisa.
Glaucoma sio ugonjwa moja, ni magonjwa kadhaa, kuna aina tofauti. Sana sana ni zile vipitisho ya maji hufungika, alafu pressure ipande.
Je, shinikizo au presha ya macho hupanda vipi?
Kati ya iris na hii cornea, hapo kwa pembe ndio maji hizi channels za kutoa maji huwa, na hiyo ikizibika, then pressure ya macho hupanda. Jicho ni kama kamera tu, kuona kwa ukweli unaona na ubongo wako. So ukikata hili connection, then jicho inaweza kuwa ni shwari, lakini habari haifiki kwa ubongo, so kuona kwako itakuwa na shida. Ndio pain.
Ingawa ugonjwa huu huathiri watu wa rika zote, walio katika hatari kubwa kulingana na Uhito ni watumizi wa dawa zilizo na steroids kwa muda mrefu, kujeruhiwa kwa jicho, urithi, wanaougua kisukari, walio na shinikizo la damu na umri. Ni vigumu kugundua ugonjwa huu pindi unapoanza kwa sababu mwanzo wake hauna dalili zozote za wazi.
Mtu ambaye ako keen anaweza akakwambia ya kuwa kuona kwake ni kuzuri, lakini akiangalia kando pembeni anaona giza, na hiyo ndio dalili ya kwanza ya mtu ambaye ako na glaucoma. Lakini kwa sababu uko na macho mawili na glaucoma inaweza ikawa imeaffect jicho moja kuliko ingine, jicho lile lingine linaweza compensate na umiss hiyo sign, unless uko keen na ufunge jicho moja, ufunge jicho lile lingine na uone ya kuwa ukiweka mkono kando hivi huioni, then tutabahatika kwa sababu tunaweza kuizuia.
Faida ya kuchunguza macho mara kwa mara ni kwamba maradhi mengine yanaweza kutambulika kwa urahisi.
Tunaweza kuona kama uko na ugonjwa wa diabetes kwa sababu kuna mishipa za damu huvuja au hupasuka. Kuna magonjwa nyingi, kuna kansa fulani ambayo inatokea mwilini lakini tunaiona kwa macho. Kuna magonjwa zingine za damu, hata ukiwa na upungufu wa damu kiasi kikubwa tutaona zile dalili zake ndani ya macho.
Je, madaktari hutibu vipi glaucoma au shinikizo la macho?
Tiba ya glaucoma. Tutumie dawa, ikipunguza pressure tuko sawa. Saa zingine haipunguzi kiwango ambayo inatakikana, then lazima tuende kwa operesheni. Pressure ya macho tunapima kati ya 10 na 20 millimeters of mercury. Upate mtu ako na pressure ya 40, umempatia dawa ikapunguza mpaka 30, ukaongeza dawa ingine ikapunguza mpaka 25, bado iko juu. Mtu kama huyu ukiendelea hivyo atakuwa kipofu. So tufanye operation, ikiipunguza zaidi tuko sawa, ikipunguza mpaka tuseme 25, then dawa inaweza punguza zile zilizobaki.
Ni jukumu sasa la kila mmoja wetu kutembelea daktari wa macho mara kwa mara.
Glaucoma huwezi ukajua uko nayo mpaka upimwe. So tuchukue jukumu la kuwa tukishafikisha mwaka 40 na kuna sehemu za nchi au sehemu za dunia ambayo hiyo mwaka tunairudisha chini mpaka miaka 30. Tumuone daktari wa macho angalau mara moja tu kwa mwaka.
Esther Gashunga, NTV.